Waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Jibril na Mikail na malaika wote, wapenzi wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na wacha Mungu wote duniani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi amsana bighairi hawli minna wala quwwa. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalalu, Bwana wa viumbe vyote, ambaye ametujalia kufika jioni bila ujanja wetu wala nguvu zetu. Wassalatu wassalam ala habibina Muhammadin, na rehma na amani zimwende mpenzi wetu aliyetumwa kuwa rehma kwa viumbe vyote, mjumbe wa Allah Nabii Muhammad, na kwa familia yake takatifu, wa ala jamii man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Kwa hiyo rehma na amani zimwendee yeye na wote katika familia yake takatifu, masahaba wake na Waislamu wema wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya malipo. Katika darasa lililopita tulisoma aya moja, hatukuleta sababu nuzuli. Zilikuwa ni aya nyingi zinahitaji zisomwe vizuri zote. Aya ile Allah anasema vile mina shaitani rajim, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, hadi mwisho wa aya. Ni kwamba Madina kule kulikuwa Waislamu wa Ansar, wengine walikuwa wanachangia ardhi za kulima na baadhi ya Muhajirin. Katika Muhajiruna alikuwa binamu yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Az-Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu. Yeye alikuwa ana mahala pake pa kuchukua maji yanatoka juu kwa kuteremshia kwenye shamba lake. Kwa hiyo na kulikuwa jirani yake Muanswar chini tena kidogo ya Zubair. Kwa hiyo huyu Ansari akaenda akashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Zubairi bana ananinyima maji ya kunyeshelezea na mimi shamba langu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda akaangalia, akamwambia Zubair, nyesheleza shamba lako kisha umruhusu na jirani yako apate maji. Yule mwanswari hakufurahishwa, sijui ilikuwa anataka labda mwambie mfungulie maji na yeye wewe usipati apate mwenyewe. Inaonekana katika sababu nuzuli au sababu ya kushuka aya hii, yule muansari akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ankana ibnu ammatika, unatoa hukumu kama ya kiundugu vile, kwa kuwa ni mtoto wa shangazi yako. Ama anaweza kuwa ni mama, ni shangazi au khala, kama mdogo au mama mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka sura pale pale kwa kisirani, kwa kuona kwamba yeye ametoa hukumu nzuri. Sasa huyu sahaba wake katika masomo anakataa, ni mtihani, na anajua kama ni mwadilifu. Ndio sababu Allah akaleta aya hii kuja kumweka sawa huyu Muanswari na wale wote watakaokuwa na shaka au hawakukubaliana na maamuzi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tunasoma hadithi ya 158.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila waman ya'ba ya Rasulallah? Qal man ata'ani dakhala aljanna waman asani faqad aba. Rawahu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Hadithi fupi lakini inazungumza uchamungu kamili na kwamba bushra ya kwanza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anabashiria umati wake. Abu Hurairah radhiallahu anhu alipokea ujumbe huu akasema, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimwendee, kawaambia, naambia masahaba, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi. Umma wake una maana mbili hapa. Maana ya kwanza kuna ummatu dawa, na maana ya pili kuna ummatul ijaba. Ummatu dawa ni hawa ambao hawajasilimu. Tunalazimika kama tunavyoongea kila siku kuwafanyia dawa, kuwaita katika Uislamu, kuwaita sasa ni umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake yeye. Hata wakijiita Mayahudi, wakijiita Manaswara, wakijiita watu gani, wako katika zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaitwa umma wake. Sisi kazi yetu ni kufanya juhudi kuwalingania waache njia isiyokuwa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bilhikmati walmau'izati, bilhikmati walmau'izati alhasana, kwa hekima. Hekima maana yake angalia yule unataka kumwambia ni nani, angalia ni wapi, ni wakati gani, angalia vipi utamwambia. Sio kila mtu anapewa hutuba moja, watu wote hawapewi hutuba moja, labda msikitini tu. Lakini wakati wa kuzungumza na mtu unamwangalia, utakapoongea na mzazi wako au ndugu yako, rafiki yako, si sawa sawa na mwingine. Mawaidha mazuri, lugha nzuri. Akiwa ni Mkristo unampa aya zinahusu Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Akiwa ni Myahudi unampa aya zinahusu kuanzia Mtume Musa mpaka kina Nabii Daud wenye Zaburi, yule Taurati na huyu Zaburi, na historia zilizo za Bana Israila zote. Pengine katika hizi historia zinaweza zikawagusa wale ambao walikuwa hawajui au walighafilika au wakasahau. Hawa wanaitwa umma wa kulinganiwa. Ama umma wa pili ni sisi ambao tulioshahidilia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Huu nao unalinganiwa kulingana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kulingana na mafundisho, hadithi, sunna, mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bil hikma, pia kwa hikma inayokutana sawasawa na jinsi Mtume sallama alikuwa akitumia hikma. Sisi sasa wale ambao tunaodai labda ni Waislamu waumini, tunataraji kwa Allah jalla jalaluhu, Tuwe Waislamu wazuri, tuwe waumini wazuri. Allahumma amin. Na sisi vile vile tuko tabaka, tuko namna nyingi. Kunao wapo watu wanaosoma dini, wale wasomi wa dini. Wewe kama muumini Muislamu, mfuasi wake au mwanafunzi wake, au mtu tu unaona kwamba au umesikia kwamba maalimu hapa kakosea kwa kauli yake au kwa kitendo chake fulani, na wewe hata kama si imamu, shekhe, sijui nani, hauna aya nyingi, lakini kuna hadithi ulisikia inasema kwamba neno lile kasema ustadhi au kitendo kile kafanya sicho, sivyo. Una haki, unawajibika kumlingania kwa heshima na adabu. Hayo tuliona wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameswali sala ya alasri siku moja rakaa mbili, akatoa salamu. Watu wakatazamana tazamana, wengine wakajiuliza maswali. Je, swala ya alasri imepungua? Tunajua ni raka nne, basi imekuwaje leo Mtume sasa kuswalisha raka mbili? Ye Mtume salama hana habari kwamba amesahau. Sasa watu wengine wenye kila jamii na watu wa namna hiyo, wengine ambao hawapendagi kuchokoza mambo wakatoka wako nje ya msikiti, lakini kule nje ya msikiti wanaulizana, badala ya kumuuliza yeye mwenyewe mhusika moja kwa moja, wakaenda kuzungumza wao nje kule, na kule nje hawatopata jibu. Jamaa mmoja ambaye alikuwa wanamwita Dhuliadaini, kwa sababu alikuwa na mikono mirefu. Unajua kuna watu Allah amewajalia miguu mirefu, mikono mirefu hivyo, wakuwa wanamtania kwa jina la Dhuliadaini. Huyu Dhuliadaini yeye akaona hapana, hatuwezi kuishia tu kuzungumza baina yetu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwenyewe yupo hapa. Akamfuata kwa heshima na adabu na taadhima, akamwambia ya Rasulullah, akusirati salatu am nasita, je, sala imepunguzwa? Pengine kumekuja wahi mpya au umesahau? Au umesahau? Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza watu walikuwa pale pembeni, ahakadha kama yaqulu Dhulyadaini, hivi huyu jamaa wa mikono mirefu alivyouliza swali lake, ni kweli tumeswali raka mbili? Akamwambia bala ya Rasulullah, kweli tumeswali raka mbili. Angalieni mfano mzuri wa masahaba, na mifano ni mingi. Leo sijui tunakula vyakula gani, tunakunywa vyakula gani, hata baina ya wanaosoma ilmu ya dini, wakati mwingine wanasahau hekima kama hizi wanapokosoana, lakini kuna wengine wanaleta ukaidi. Hapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuleta ukaidi, hakukaidika. Na ndio mwalimu anafaa kuwa laini pale ambapo panahitaji kuwa laini, na kuna wakati anakuwa na ushujaa na pale panapohitajia ushujaa. Basi akaambia itaneni wote, wakaitana, wakarudi tena msikitini, na wale walikuwa msikitini, Rasul sallam akakamilisha raka mbili, zingine zikawa nne, sala ikatimia. Kisha akafanya sijda ya kusahau, kesi kwisha. Na ndio maana kila mara ninasema mimi, lau kama tungelijitahidi Waislamu popote pale tulipo, Kuchukua tabia nzuri, busara, adabu, mapenzi, kuweka kila neno mahala pake, kila mtu na heshima yake. Hata mtoto mdogo anahitajia pia heshima, licha ya mzee au yule mnaolingana. Wanaojinyima heshima mara nyingi sana ni wale wakaidi, na mtu mkaidi hana kheri duniani wala hana kheri akhera. Kwa hiyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati, yani kila atakayesema ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah akafa hivyo, ametimiza nguzo zote tano za Uislamu sawa na uwezo aliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yadkhuluna aljanna, wataingia peponi. Kwa maana hiyo, hii katika lugha nzuri Allah aliwasifu mitume wake akasema rusulan mubashirina wa mundhirin, mitume wangu mimi kwanza kwanza ni mubashirin, ni watu wanaozungumza maneno matamu, wanaowapa watu hope, yani espoir, yani kuwa na matarajio mema, kutaraji kheri. Hata ukiwa umefanya biashara zako zimeharibika, kuna bushra pale, usijali, huenda Allah amekuepusha na haramu katika huu wakati ulikuwa umefanya jambo la haramu, au huenda Allah anaona hapa hutopata, lakini nenda soko lingine kule kuna watu watanunua biashara zako. Kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, illa adatul istithna, isipokuwa man aba, atakayepinga. Masahaba wanatafuta pepo kwa hali na mali, usiku na mchana, kwa mchoko, kwa kila aina. Alafu Mtume sasa anambia kuna watu watapinga kuingia peponi, wao hawakuvumilia. Kila kuna mmoja alisema, akauliza, ya Rasulullah, waman yaba ya Rasulullah, nani anaweza kukataa ya Rasulullah? Jibu dogo na lipo kweli mbele ya macho yetu tunaona. Qala Rasul sasa akajibu, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii dakhala aljanna, hana wasiwasi wa kuingia peponi. Kisha waman asani faqad aba, na atakayenipinga faqad aba, huyo kisha kataa kuingia peponi. Hadithi sahihi kabisa na namba 2 imepokelewa na Imamu Muslim al-Bukhari, Allah amrehemu. Sijui kama tunafahamiana mpaka hapa jamani. Tumefahamu hadithi hii Waislamu ya 159. Barakallahu fikum. An Abi Muslim waqila Abi Iyas Salamata bni Amri bni al-Akwa radiyallahu anhu anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bishimalihi faqal kul biyaminika qal la astati' qal la istata'ta ma mana'aka illa alkibru fama rafa'aha ila fihi. Rawahu Muslim. Salamatu ibn Amr ibn al-Akwa anasema radiyallahu anhu, anna rajulan akala inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kama vile wewe unaweza kuja kukaribisha watu nyumbani kwako, na jamaa mmoja aliingia, mwanamume aliingia kula chakula kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alipokuwa anakula kwa mkono wake wa kushoto, shimalihi. Faqal ay ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ar-rasul akamwambia kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kuume wa kulia. Yule jamaa akajibu qala la astati'u, siwezi. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia la stata'ta, ungefanya ungeweza. Kisha akawageukia watu wengine akamwambia ma manaahu illa alkibru, huyu jamaa hakushindwa kula na mkono wa kushoto, kula na mkono wa kulia, lakini kibri chake, jeuri, ndicho kimemkataza. Unamwona huyu amemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake. Basi sahaba akahadithia akasema, yule jamaa hakuweza tena kuinua mkono wake kuweka kwenye mdomo wake. Fama rafaaha ila fihi, hakuweza tena kunyanyua mkono wake kuweka mdomoni wake. Hapa wafasiri wengine wakwambia rawahu Muslim, Imam Muslim ndiye amepokea hadithi hii rahimahullah taala. Wanasema ima hakurudi tena kula akaacha, au alipigwa na kiharusi, hakurudi tena, hakuweza tena kunyanyua mkono wake wa kushoto kuweka mdomoni mwake. Yaani unaona fimbo za Allah wakati mwingine inaweza kuwa ni hapo na hapo tu. Ndio maana tukiamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutii jamani, hata kama yeye mwenyewe leo hayupo, lakini haya mafundisho yake ni yeye. Hatusemi mwingine, tunasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Imam Maliki rahimahullahu taala bin Anas alikuwa imamu wa hadithi, imamu kule Madina, mpaka kukatokea mithali nasema la yufta wa Malikun bil Madina, hakuna anayetoa weza anaweza kupata ruhusa au anaye ruhusa ya kutoa fatwa Madina ikiwa Maliki yuko pale. Rahimahullah taala alikuwa akisema, watu walikuwa wakimuuliza, kwa nini ya imamu ukitaka kwenda kutoa darsa la hadithi, kitabu chake kinaitwa Al-Muwatta, yani Muwatta kwa Kiarabu maana yake al-maqsud, makusudi. Imamu alikusudia hadithi maalum kuwapeleka watu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye alikuwa ni imamu mzee kuliko akina Imamu al-Bukhari na Muslim, na kuna baadhi ya imamu wenzake wanapitisha kitabu hiki chake Al-Muwatta kabla ya Bukhari na Muslim, lakini Waislamu wengi wa ulama wengi walifadhilisha hadithi za imamu hawa wawili walipokutania kwenye hadithi moja, kama tulivyosema mwanzoni kabisa huko, kulingana na heshima, uzito wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliokutania hawa wawili Imamu al-Bukhari na Muslim ndio namba moja, muttafaqun alayh, ndio maana yake, ndio jina hilo. Baada ya Qur'ani tu hizi hadithi zao wawili wote watakapokuwa wamekutania kwenye hadithi. Sasa Imam Maliki akauliza, mbona unajipamba vizuri sana, unaweka chukua mafuta uzuri, perfume kwa kwenda kusomesha kitabu chako? Akawajibu akamwambia, Mimi ninapokwenda, ninapokusudia kwenda kusomesha kitabu hiki, haya ni maneno matakatifu, haya ni maneno ya mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ninachukua kama vile kufikiria, nina imagine kwamba niko mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pale pale ninakuwa natafuta aina gani za adabu. Ndio maana hata mlangoni adabu, kuna adabu za kusoma hadithi na kusomesha hadithi, na vile vile adabu za mwanafunzi au alimu mbele ya hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ninavaa vizuri, ninachukua bafu kwanza, naoga, nikishaoga nachukua mafuta uzuri na nguo nzuri na kwenda vizuri kusomesha maneno mazuri. Hii suna tujitahidi na sisi kama Waislamu, tukichukua Qur'ani, tukichukua kitabu kina hadithi kama hiki, mafundisho suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe na heshima kubwa na taadhima mbele ya maneno matukufu ambayo yanaitwa na wao ni wahi, kama tulivyoona katika aya, wama yantiqu anil hawa, huyo Muhammad sasa hazungumzi anayotaka kwa matamanio yake tu, in huwa illa wahyun yuha, bali ni wahi, ufunuo anapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam wapendwa, hapa katika hadithi tumepata nini? Tumepata somo la kwanza, tusiwi jeuri tukiambiwa, kwa sababu Waislamu wengi hasa hasa hawa wamesoma Kifaransa, Kiingereza, Kizungu, basi akiwa mahala, mimi sijui kula na mkono, kwa sababu anachukua kisu upande wa kulia na uma au kijiko upande wa kushoto, anakula kama wazungu. Hatari kubwa sana. Tena unamuona kama kwake amekuwa mutahadhir, maanake amekuwa civilization, maanake amekuwa mtu wa hadhara, amekuwa mtu muungwana, kumbe hamna chochote, anafanya ushenzi tu. Hawa ni aina ya watu tuko nao katika jamii yetu wa Waislamu. Hawakusoma dini, lakini pia hawakusoma hata adabu. Wamezaliwa wanafundishwa na wazazi wao kula na mkono wa kulia, kunywa na mkono wa kulia, kwa sababu wale wazee walikuwa hawana elimu nyingi, walikuwa wanatosheka na zile elimu chache chache walikuwa wakizipata. Zile adabu za Uislamu zimo ndani ya Qur'ani, zimo ndani ya mafundisho Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah warehemu, amin ya rabbal alamin. Kwa hiyo kwanza, ukimuona mtu anakula na kushoto, anakunywa na kushoto, hata kuvaa, vaa na upande wa kulia kwanza. Hata ukivua, vua na upande wa kushoto. Ndio maana hata kulala tunaambiwa tuanze upande wa kulia. Yani kuna watu naangaliaga wakivaa viatu, wakivua hawajui waanze mguu gani Waislamu wa miaka mingi. Paka naambia bana, mbona unavaa kiatu unaanza mguu wa kushoto? Kwani kuna tatizo? Naam, suna sivyo. Wewe Muislamu lazima uwe na joho, vaa suna, vaa sunna, ishi, pendezeshwa na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio Uislamu. Sasa tutadai Uislamu nini tena? Haya, vipi? Kwa hiyo kwanza ni wewe ukimuona mnaswihi kama hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia huyu kijana, kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Hata ukionja, hata ukifanyaje, ukisahau haraka sana, labda kuna wakati mwingine mtu anakuwa amepitiwa na mambo. Chakula unachokula kikiwa ni halali, kinywaji pia kikiwa ni halali, Nguo zikiwa ni za halali na viatu vya halali, ukavianzia kwa bismillahi na kuanzia mkono wa kulia, upande wa kulia, nguo yenyewe inakushukuru bwana, chakula kinakushukuru, maanake umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi neema zinakushukuru, hizi neema zinakuombea dua bwana. Nyie hamjasikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ataesali bila udhu mzuri wala nguo za hovyo hovyo, akaswali hajui kibla ni wapi na nini, akaswali haraka haraka, akaswali na mawazo ya kidunia, hakukumbuka iko na swala, swala inakunjwa kunjwa, inatupiwa usoni mwake, kisha inamwambiaje? Kama aliswali vibaya kama huyu, qabahaka Allahu kama qabahtani, Allah kuharibu kama ulivyoniharibu. Umesikia? Sio eti havina sauti, si vyombo au nini. La, Allah tu hakupenda vituambie vizungumze na sisi. Ah, ustaz, mbona mimi nasema hivyo? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameushika mti wake, alikuwa anautumia wakati wa kutoa khutba. Siku moja maswahaba wakasema, ah, ya Rasulullah, tukutengenezee mimbari nzuri na nini, mambo ya kisasa, unajua maendeleo. Okay, akanyamaza, wakatengeneza mimbari na kile kijitijiti wakichukua wakaenda kukitupa. Wewe Allahu Akbar, kijiti kimkose mpenzi wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kilikuwa kina sharafu, utukufu wa kusegamiwa, wa kushikwa na mtume wa Allah, Mwenyezi Mungu, mjumbe wa Allah, kiumbe bora, anakishika kile kijiti, kililia kama mtoto mchanga ametolewa kwenye ziwa la mama yake. Masahaba wakarudi, ya Rasulullah, kile kijiti kinalia bana. Kaambia kirudisheni. Tunaelewa jamani? Tukisema vyote viumbe vilivyo pembeni yako, hata vyombo, hata nini unavyovitumia, usivitumii vibaya, ukatia ndani yake haramu, au kuvaa nguo za kupendeza unakwenda haramu, densi za usiku hizo, au mahala pachafu pachafu. Mimi jamani, sitaji mtu, mimi ninataja matendo. Kwa sababu watu wengine wanasema yule mzee bwana anatuingia katika maisha yetu sisi ndio maorganizers wa music na kila kitu na hivi na ma night club na nini, wengine wanatumika humo ma night club. Mimi kama vile ujumbe unavyosema, baligh, fikisha, fadhakir, kumbusha, inama anta mudhakir, hata wewe kazi yako ni kukumbusha ya Muhammad na wafuasi wako hawa Waislamu. Ukisoma wewe hata ukusoma halali ukiijua tu ipiganie, haramu ukiiona ipige vita. Wengine nakwambia azungumza vizuri wakimkuta mtu ha? Tena Muislamu, Waislamu ndio wanapenda kusema hivyo. Ndiyo hikma kwa mawaidha hasana. Na kuna watu wanatujibu kama huyu kijana alivyomjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Hebu wewe niambie dadangu na kakangu, hebu niandikie wewe, ukiwa unamkataza dada yako kaka yako katika dini, katika familia, mna shida, dhambi unaziona mbele yako, unazisikia hizo, akakwambia bana, mimi ndio mambo yangu sipendi, napenda nisambuke, uzima ndio hivyo, tunaishi mara moja, tunakufa dakika moja, sijui nini. Utajibuaje? Utamwambia lastata'ta, unaweza ukiwa utataka, ukiwa utataka kuacha hizo dhambi utaweza, utaacha. Lakini qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, anamwambia kijana lastata'ta, ungeweza na unaweza kuacha. Kala na mkono wa kulia. Kisha akawaelekea masahaba akawaambia, huyu jamaa ma manaahu illa alkibru, kashindwa kwa ajili ya kibri.
Na yule yeyote atakayekatazwa haramu kwa lugha nzuri, dada, acha hayo mambo bana, acha bana hizo dhambi kubwa kubwa na ndogo, achana nazo kaka, achana nazo. Akikwambia siwezi, jua na kibri. Kwa dalili hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, huyu jamaa ana kibri, lakini kula na mkono wa kulia anaweza. Kuna wengine wanakuambia bana, unajua katika sayansi kuna watu waliumbwa ni watu wa kushoto kushoto na wengine wakaumbwa ni watu wa kulia kulia. Bwana we, hiyo sayansi imekulemaza? Mbona kuna watu wanafanyishwa mazoezi, alikuwa amelemaa hivi ananyooshwa? Kula tu ndio inashindikana. Mimi nimezaliwa na wazazi wengine, nimeona wanafua, wanakata, wanapiga, wanapika kwa mkono wa kushoto, mikono ya kushoto, lakini ikifikia wakati wa kula, bismillahi, wanakula na mkono wa kulia. Kwa hiyo adabu Waislamu katika maisha yetu yote tumewekewa na sheria Qur'ani na Mtume Muhammad sallama, tuwe tofauti na nyumati zingine. Nyumati hazina halali na haramu, wanazaliwa hivyo, wanakuwa hivyo katika jamii zao, hawajui, hawakupata haya mafundisho matakatifu yanayowapa ustaarabu. Hispania kabla ya Waislamu kuingia walikuwa hawafui nguo zao. Hapa Spain, ambayo Spain inakamatana na France, France inakamatana na Holland, Holland inakamatana na Ujerumani, panda mpaka huko Europe yote walikuwa wachafu. Sasa Waislamu walipoingia kaambia, mbona hamfui nguo zenu nyinyi? Sasa hakuna uchafu, kwani uchafu huu umetoka wapi? Unajua shati nyeupe za wakina baba zinaonyesha uchafu huku kote na huku kote. Wakawa wanasema hatufui kwa sababu hakuna uchafu. Kwa hiyo wao walikuwa hawajui kwamba huo ndio uchafu. Uislamu ukaletea civilization, hadhara, ustaarabu, yani uendelevu, kuendelea kwa akili na tabia. Kwa hiyo sisi ndio mabalozi wa haya mambo mazuri, tabia nzuri huku Ulaya kuliko tuliko, na hata Afrika na Amerika na Asia na wapi popote mtakapokuwa. La hatukufanya, tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi sahaba akasema, Allah akampiga fimbo huyo kijana kwa jeuri na kibri, hakurudi tena kunyanyua mkono wake wa kushoto kutia kwenye mdomo. Tunaendelea tena hadithi ya tatu wapendwa, 160. Mashallah, tunakwenda tunapata elimu nyingi. Hadithi 160. Kuna maswahaba hawakupata hata hadithi 20 30. Tumeshasikia katika zile ule utangulizi huko nyuma, nilikuwa nikiwaambia, nilikuwa nikileta sahaba alipokea hadithi 30, wengine 40 na nini. Sasa wewe umeshafika 160, maana yake kuna baadhi ya masahaba wao wameshinda ilmu ya hadithi. Sasa wengi walikuwa wanakwenda katika maisha yao mbalimbali, hawakuwa maulama bana, lakini tofauti yao na sisi, sisi tuna elimu tunaisoma kwa wingi na kila kitu, lakini matendo yetu machache machache. Lau tungelikuwa tunatenda robo au nusu ya ilmu, umma wa Mtume sasa ungelikuwa unamerameta, unang'ara kama lulu, kama almasi, kwa tabia njema ulimwengu mzima. Sio kama yule mzungu alisema, nilianza kuujua Uislamu kuusoma kabla sijajua Waislamu. Lau ningelikuja kuisilimu, sijasoma vitabu nikajua Uislamu kwa tabia za Waislamu, nisingesilimu. So mnasikia kama ni hoja dhidi yetu, hoja dhidi yetu, hoja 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 kinyume na sisi. Maanake sisi tu wengine ni wachezaji wa kuharibia Uislamu jina lake, thamani yake, utukufu wake, sisi baina yetu, baadhi yetu ya Waislamu. Jamaa mmoja Marekani nilikuwa naye kule Saudia, Jida, alikuwa anatengeneza mashine za ndege.
Marekani mweusi alikuwa anaitwa Muhammad Cooper. Huyu Muhammad Cooper alipenda Uislamu akasilimu, kisha akambembeleza mke wake. Yeye Muhammad Cooper ndo ananiambia Jida, kwenye shirika lao la ndege kule Jida, akanambia, Ustaz, hii dini bwana, Allahu Akbar. Kaambia nini? Kaambia siku moja nimembembeleza mke wangu, mke wangu silimu na wewe, tuwe watu wema, tujitahidi kama vile Allah anataka. Dini hapa ardhini ni ya Allah, dini ya Allah ni Uislamu, dini ya Allah ni Uislamu. Mwanamke akamtizama mme wake akamwambia, Mr. Cooper, ninaweza kuingia Uislamu, unataka niingie Uislamu? Mme akashtuka, mbona mke wangu hivyo? Akamwambia, sina tatizo mimi kuingia Uislamu mume wangu, lakini nina sharti hili, sharti moja. Akamwambia, lipi? Mimi nakubali kabisa mke wangu. Akamwambia, tutakuwa tunaishi maisha yanavyosemwa, yanavyotakiwa, tunavyotakiwa kufanya katika Qur'ani na mafundisho matakatifu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Are you ready? Muhammad Kuba akasema, nimechokoza nyuki, uko tayari? Muhammad Kuba kwa kuwa alikuwa anataraji na anatamani mke wake asilimu, familia ipendeze, kaambia all right my wife, nakubali. Maisha yakaanza. Muhammad Kupa kwa kuwa ndio hivyo tena, ni mwanadamu, wakati mwingine anapitiwa, anafanya faulo, anakosea, anakosa, anafanya kitu kiko kinyume na Qur'ani na hadithi. Mke wake anamuuliza, is this Quran saying? Muhammad Kupa anainamisha macho, I'm sorry my wife. Hivi ndivyo Qur'ani inasema. Umesema hivi, umefanya hivi Muhammad Kupa. Hivi ndivyo Qur'ani inafundisha. Na mimi nauliza kina dada hapa, nawaona wengi mashallah, kina binti zetu hawa kina Je, muliwahi kuwaambia waume zenu, is this Quran saying? Hivi ndivyo Qur'ani na hadithi ya Mtume sasa zinasema? Atakupiga chenga tu. Kwa hiyo tunaendelea hadithi ya 160, hadithi ya tano katika mlango wetu. An Abi Abdillahi Nu'mani ibn Bashir radhiyallahu anhuma, yani An-Nu'man ibn Bashir, yeye na baba yake wote ni masahaba radhiyallahu anhuma. Baba Abdullah qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul latasufunna sufufakum au layukhalifanna Allahu baina wujuhikum, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin limuslimin kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yusawwi sufufana hatta kaannama yusawwi biha alqidah hatta idha raa anna qad aqalna anhu thumma kharaja yawman faqama hatta kada an yukabbir faraa rajulan badiya sadruhu faqal ibadallah latusawunna sufufakum au layukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Hapa tunaingia msikitini sasa, adabu za suna za msikiti. Hii ni moja tu, lakini hebu sikilizeni Hatari za kuipinga sunna hii ya Safa. Abu Abdillahi Nu'manu ibn Bashiri, Allah awawiradhi wote wawili, anasema qala, nilimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, la tusawunna sufufakum, kwa amri ya kuwalazimisha kwamba wasimame vizuri safa nyuma yake. Pale unasikia stau stau sofu sufufakum, yani akasema munalazimika kuzipanga safa zenu vizuri, pana kusogeza bega mbele bega nyuma, mguu mmoja mbele mguu nyuma, hivyo hapana kutofautiana. Ya Rasulullah, kama hawakufanya hivyo kuna hatari gani? Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ikiwa hamkuzipanga safa zenu zikanyoka kama malaika mbele ya Rahman, basi kuna hatari ya Allah kuzipindisha sura zenu, mkachukiana, mkaonana wabaya. Hebu tunapata hiyo hatari sana. Imamu wawili al-Bukhari na Muslim ndio wamepokea hii habari. Sasa kama nilivyosema, kuna hadithi walitofautiana, kila mmoja akachukua upande wake habari zake akazisahihisha, na kuna zingine ni kwamba hawakukutanisha na zingine walikutanisha. Hii walikutanisha, lakini ya kufuata kuna upokezi wa Imam Muslim sasa zaidi kidogo. Wa fi riwayati li Muslimin, Imam Muslim naye akasemaje katika upokezi wake? Hapa hakuchangia na Imam al-Bukhari rahimahumullah ta'ala. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusawi sufufana, mjumbe wa Allah alikuwa akitupanga, anageuka nyuma na wapanga, wewe sogea, wewe haya, bega kwa bega, sogeleaneni vizuri, mguu kwa mguu, yani jicho la mguu kwa jicho la mguu na kila kitu. Alikuwa akizipanga safa zetu hata kiwango ambacho kiasi ya kuwa kaannama yusawi biha alqidah. Unaona qadah ni gilasi ya hizi gilasi za nyeupe za kunywa maji, kama hazikupangika vizuri zinaonekana kama hazikupangika vizuri, lakini mara nyingi sana wenye kupanga gilasi katika mahala mbalimbali, marestorenti, mahoteli, unaona vile gilasi zimepangwa vizuri, zimependeza. Na ndivyo hivyo huyu Nu'mani bin Bashir radhiallahu anhuma anasifu, anasema tulikuwa tukipangwa swafa kama vile gilasi zinapangwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hata idha raa, hata Mtume sasa akiona anna qad aqilna anhu, yani tumefahamu, tumepata akili, swafa zimepangika vizuri, tumepata akili nzuri kutoka kwake, tumepangwa vizuri na kwa mpangilio wake. Lakini siku moja, thumma kharaja yawman, siku moja Mtume sallam alitoka, faqama hatta kada an yukabbir, kisha fika mimbar, amesimama vizuri kidogo, afanye atoe takbiratul ihram, akaona kidogo, yani unajua waweza kuangalia mbele, lakini kuna upeo fulani huku upande wa kulia au kushoto, waweza kuona mtu kama umefanya tension kidogo hivi, yani umetulia, ukaona kama mtu hakusimama vizuri pale pale, akamweka sawa yule, kwa sababu bega lilikuwa kama vile faraa rajulan badia sadrahu, kama bega na kifua vimekwenda mbele kidogo. Faqala, akasema pale pale, hajatoa takbira, Na ndio maana imamu yeyote lazima ahakikishe safu ya kwanza. Mtume sema alikuwa anapanga na ya pili na ya tatu. Hadithi ziko huku zitakuja inshallah zituambie, na kama hazikuja basi tutakuwa tunakumbushana kidogo, sababu alisema mimi nakuoneni nyuma yangu, nyinyi mko nyuma yangu, mimi nakuoneni kwa nyuma, kwa hiyo simameni vizuri. Ndiye mtu pekee ambaye Allah alimuonyesha mbele yake, akamwonyesha pembeni, akamwonyesha na nyuma, licha ya kuwa alimfungulia na pazia kuona mambo yanapitika mbali ha? Kule ambako wanadamu wenzake hawaoni. Sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio imamu wa kawaida huyu. Ndio maana lazima kumtii tupate pepo eh? Duniani tuishi vizuri, starehe, ibada safi, maisha mazuri, kila aina ya maisha yote utakuta ni mazuri kiafata ya mafundisho ya kiongozi, kiongozi na mwenye utukufu wake ambaye akabidhiwa na Allah kazi ya kuongoza waja wake. Bas akasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ibadallah, enyi waja wa Allah, la tusawunna sufufakum, mutazinyosha safa zenu kwa nguvu, kwa uzuri, au sio? Itakuwaje ya Rasulullah? La yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, Allah atatofautisha. Wakati mwingine nyuso zinageuka zinakuwa mbaya mbaya, au Allah mkiangaliana hampendani tena, hamuelewani tena. Kuna hadithi nyingine kule, stawu wa'tadilu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, simameni munyooke na kina mama hivyo hivyo tena mubembelezane. Kuna watu wajinga wajuagi kama kusimamisha safa ni lazima katika swala. Unamwona anakuja anakunja miguu yake yote pamoja anaikamatisha, au anataka asimame kama yuko uwanjani anafanya sijui vitu gani, badala ya kupima kiwango sawasawa, anajihisi kwamba mguu wangu kwa mguu wake. So, ila wakina mama tu ndo wanaruhusiwa kukusanya miguu yao, akina baba wanaruhusiwa kukutanisha miguu. Hiyo ni amri, atakayepinga kazi yake. Tumeshasikia hapa Mtume sasa atakayenitii ataingia peponi. Tena ya mambo mepesi bwana haya, atakayenipinga ataenda motoni. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Naam. Kwa hiyo mnasikia lugha ni kali. Sasa swala ikiharibika, Waislamu, kwa kuwa sofa imeharibika, na sisi pia tunaharibika. Ndio ile nimesema kule, swala inasema Allah kuharibu kama ulivyoniharibu. Ama ukiiswali vizuri, swala inafurahi, inakuombea dua njema, Allah akupendezeshe, upendeze kama ulivyonipendezesha na mimi. Hiyo sasa ni sala na vitendo vingine vyote, ukiwa unatoa, ukiwa unasaidiana na Waislamu wenzako katika mambo ya kheri, ukiwa uko katika ibada ya hija, siamu ya Ramadhani, au chochote, jambo lolote, kitendo chochote, kauli yoyote ya kheri, pendezesha ili Allah kupendezeshe, ili kitendo kikombe dua, upendeze duniani na akhera, uende peponi na nuru mbele, nuru nyuma, baina aidihim wa an aimanihim wa an shamalihim, kuliani nuru, kushoto nuru, juu yako nuru, mbele nuru, nyuma nuru, unapendeza wewe, unang'aa, watu wote wanasema yule jamaa, yule anakwenda peponi tu yule. Hey. Kwa sababu siku ya Kiyama watu watafufuka, alafu baadaye kutakuwa hakuna jua bwana, hakuna mwezi, vyote vitakwisha pukuchika, vimeshakunjwa kunja, vimekunjwa kunjwa, hakuna nuru ila nuru ya Allah tabaraka wa taala. Sasa kabla ya kuleta nuru yake Allah pale sasa ndio kunakuja nini? Yauma yas'a nuruhum, watu waliojitahidi wakawa watu wema. Pana kuleta mchezo katika dini bwana. Tuache michezo, tuache michezo. Michezo inatupelekea kwenye hatari.
Watu wangu wanapenda dunia sana, michezo sana, michezo michezo. Bwana, wewe hukuumbiwa kucheza, nenda katafute tu afya nini na kila kitu, eh? Usiwi Muislamu dhaifu dhaifu. Lakini mchezo ukikupita, michezo ikikupita, kuna watu wakisikia tu kuna wapigana ngumi huko watapigana, oh, wameshangilia. Kuna watu watakimbia, wameshangilia. Kuna watu wa mipira, kuna watu wa tenisi, kuna watu sijui nini, mpaka imekuwa ibada inakuja nyuma ya michezo. Jamani, pepo hii hapa, kila umati wangu utaingia, umati wangu wote, Mtume sasa anasema utaingia peponi. Ndio maana tunasema na darasa letu hili, kikao chetu hiki, jamani, halka yetu hii ni njia ya kwenda peponi, njia ya kwenda peponi. Tunataka hatutaki? Swali kwenu. Tukiwa tunataka tukazane, tukishindwa ni dalili. Atakayeshindwa kuzitia suna za Mtume saa salama katika matendo yake, hata kama baadhi ya ulama wanakuambia sio lazima, sio nini suna nini, hapana. Wewe kama ukiharibika katika sala, ukija yaumul qiyamati sala zako zina upungufu, hukuswali suna za kablia na baadia, utapata wapi viraka vya kupiga pale kwenye zile faradhi ulizosahau? Badala ya raka tatu ukaswali mbili, badala ya raka nne ukaswali moja na nini. Wewe akili imeingia duniani huko huko katika mabusiness, hujui hata umeswali raka ngapi. Swala saumu ndio hivyo, hujui umefunga saumu zimepokelewa au vipi? Ndio maana wakati mwingine ile zakatul fitri kidogo Mtume sallallahu pia itataharisha, lakini saumu pia zingine zinakwenda zinakuwa viraka. Ndio maana umra baada ya hija, umra zinakuwa viraka. Hujui kama hija yako ilitimia wewe au ulisahau nguzo fulani ya hija. Hapo kwenye zaka ndio hatusemi kabisa, kuna watu hawatoi zaka licha ya sadaka. Tuko mbali Waislamu hapo sasa, ndio la ilaha illallah Muhammad rasulullah na tauhidi zote, kujikinga kinga na mambo ya kijahilia. Ujahilia mwingi ulikuwa ndani yake fikra za shetani, ndio maana wakapotea wakaangamia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe watu wa msimamo. Pendeni madarsa, pendeni mauidha, pendeni ibada, pendeni mambo ya kheri, pendeni, tumikeni na wenzenu mkono kwa mkono hadi peponi. Haya ndiyo nilikuwa nayo kwa leo. Hadithi zetu hizi tatu zinatosha. Mwenye kuwa na swali karibuni, dakika chache zilizotubakilia. Barakallahu fikum. Kuna mtu ameandika lakini sikusoma vizuri kwa sababu maadam sikuvaa miwani sisomi maandishi madogo madogo sana. Ilikuwa ni swali gani au ni kwa yule alikuwa ameandika?
Amesema kuhusu watu wenye kuswali, maimamu wanaoswalisha na yaani wakuwa kwenye khutbatul Jumaa na fimbo. Je, wao ndo wamepatia sunna?
Kama wamechukua hii suna, Mtume sasa alikuwa na hicho kijiti wakafanya hivyo, kheri, ni suna, hakuna atakayewabisha bana. Naam, tunaona vijana na dada Rahma anaomba kuuliza.
Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Au jambo shehe wetu kipenzi.
Jambo, alhamdulillah, hofu kwenu nyote wasikilizaji na watazamaji na wewe.
Ya, tupo salama alhamdulillah, tumetulia tu nyumbani hapa.
Naam.
Mm. Kwanza swali langu nitakuuliza ndani ya darsa na lingine nje ya darsa. Unajua Allah subhanahu wa ta'ala anaumba anavyotaka. Kuna mtu ambaye Allah amemuumba mkono wake wa kusoto ndo una nguvu kuliko mkono wa kulia. Yaani huyo hata akila na mkono wa kulia anaangusha chakula chini. Vipi hukumu ya huyo mtu akilisha mkono wa kusoto? Na unakutana hata akipiga mpira anapiga na mkono na mguu wa kusoto. Vipi hukumu ya huyo mtu?
Mambo kama hayo ya michezo hayana matatizo, lakini mambo kama haya tumeyataja ni ibada. Kama vile vile tumeona hata katika michezo mtu anachezea upande mkono wa kushoto, huwa wanamfunza mpaka anajua kuchezea upande wa kulia.
Kwa hiyo vile vile sasa Mtume sema nataka kuonyesha kwamba mkono wa kulia ni mwepesi, kwa sababu ukiwa utauzoweza unazoea. Hivi ndivyo tunapata mafundisho katika kumkataza huyu kijana, ni kwamba Mtume sallam alikuwa anajua kwamba akitumia mkono wa kulia ataweza, ila alifanya ujeuri.
Naam, swali la pili shekhe, kuna imamu yuko kwenye grupe langu la Almanhaj Nubuwa la Mawaidha. Sasa amenichekesha sana, amenistaajabisha. Akaniambia hivi, akasema hivi, alikuwa ametuma video yake, wanawake haifai kucheza michezo ya wanaume, akakusudia mpira. Mi nikawa nimekwenda kinyume na yeye, nikasema haiwezekani, mpira hata wanawake wanaweza wakacheza, lakini wacheze kwenye mazingira mazuri ambapo wanaume hawaoni. Je, hii ni sahihi? Nimeposea au nimepatia?
Umempa kidogo kumkumbusha,
Fatwa, nimempa fatwa yangu.
kwa sababu riadha zote zinaruhusiwa madam hazipingani na sheria. Mtume swalla sallam alikuwa anakimbizana na Bi Aisha radhiallahu anha pale ambapo watu hawawaone, lakini wakati Bi Aisha alikuwa mdogo, alikuwa mwepesi, alikuwa akikimbia na muacha Mtume swalla sallam, nimekuacha wewe bana. Sasa siku zikaenda, Bi Aisha akaanza kunenepa, kukimbizana hivi, Mtume swalla sallam akamwacha, akamwambia hadhihi bitilka, na mimi nimekushinda kwa sababu ulipokuwa ungali mwepesi sana ulinishinda, lakini leo na mimi nimekushinda. Hadhihi, yani mara hii na mimi nimekushinda. Hata wanamume wakiwa watakuwa wanacheza michezo, vile viungo vilivyosema na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mabaina sura wa rukba aura, baina ya kitofu cha mwanamume na magoti yake ni uchi. Akionyesha mapaja yake anakwenda kinyume, anakuwa iko uchi. Naam, sisi kule university tulikuwa tukicheza michezo yetu, lakini tumevaa training zote zimetuenea, suruali na juu. Na vile vile wakiwa ni wakina mama wenyewe katika holi lao wamevaa vizuri zile training zenyewe, zile suruali na juu. Ha? Kwa sababu mimi naamini kwamba wakiwa baina yao wenyewe kwa wenyewe hawana lazima ya kujitandia, kama vile wakiwa na maharimu wana wasijifila mtu. Kama leo kila mwanamke iko na simu eti wanachukua sasa vile wana post. Hapana, madamu ni mahala penu nyinyi wenyewe, fanyeni riadha mupate afya, lakini msitangaze mambo yenu. Hiyo hiyo inakutana na wale wacheza sijui makicheni party huko na vitu gani mamisondo na nini. Zamani tuliona mama zetu kabla ya ulimwengu haujaharibika walikuwa na ngoma zao wao wenyewe, ila kuna wengine kuna maklabu mengine alikuwa wanapigiwa ngoma na madebe na wanamume. Jamani, haya makosa. Lakini wao kwa wao walikuwa wanaimba wana bila, ni katika misingi ya sheria tu, mipaka ya sheria.
Kwa hiyo shekhe,
Riadha haikatazwi. Wallahu a'lam.
inajuzu kucheza msondo kama ni wanawake kwa wanawake?
Wanawake wala wasijifila kama leo fitna, wanajiweka kwenye kuta wanaume wote haramu, dunia nzima wanawaona, yule mke wa fulani, yule dada wa fulani, yule binti wa fulani, haram haram. Mwe mnakatazana, mnaambiana, sababu sio kwamba ni kupata sifa, bali ni kupata laana. Kila atakayeona kalana, audhu billahi, audhu billahi, audhu billahi, tayari laana zinawafuata. Sasa hizo profiles zimejaa haramu nyingi, mitandao haramu nyingi, japokuwa mna kheri kama tulivyotoa katika muhadhara wetu uliopita, lakini inakuwa ni fitna. Mimi nilikaa Siku moja kwenye televisheni naona wale wale waliotengeneza hii mitandao kule Marekani wanaweka kipindi, wanasema sisi tulikwisha kataza televisheni majumbani mwetu, tulikwisha kataza telefoni watoto wetu na familia zetu, tulikwisha kataza makompyuta matu gani. Kwa nini? Eti vimeharibu kiwango ambacho sisi tulipotengeneza hii mitandao tulidhani kwamba tunachangia kuelimisha ulimwengu, lakini kumbe tumesababisha maasi, maovu makubwa, mpaka familia tumezisambua, nchi tumezisambua, ulimwengu tumeusambua, ubinadamu tumesambua. Mimi nimewasikia kwa masikio yangu, nimewaona kwa macho yangu. Lakini sasa sisi waogota vitu vimeshatupwa na wenye navyo. Bana, mwanamke anajipendezesha yake yote kuliko hata akiwa mbele ya mume wake, kisha anajiweka huko, anajitungika. Utalaaniwa tu, mwanamke atalaaniwa. Na mwanamume lazima awe anajua uchi wangu unaanzia hapa na hapa, hana haki ya kukaa oh, juu huu ni wakati wa sama, jua limekuwa kali. Hata wanawake wa Kiafrika mambo hawawezi kuyafanya kwao, kuna jua kali maradufu kuliko la hapa. Wanavaa vinguo vya kuwa bana bana sana, vikaptula, vitu gani, utadhani si watu wametoka katika nchi za ustaarabu. Afrika inaharibiwa sana na wazungu, na wengi wengi wanafatafata tu tabia za wazungu bana. Na hasa kina mama, fitna ni mara 10 kuliko wanamume. Wanamume akivaa kaptula, tazama hili bwana nalo vipi, halina adabu na nini, hajiheshimu, lakini halivutii, halina lolote wala chochote. Ndio ni mengi ni jamaa, hata Waislamu licha ya makafiri wanafanya. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturudishe kwenye Uislamu kama hivi tunavyofundishana hapa, raddan jamila insha Allah taala. Naam,
Naam shekhe, nimepata faida.
Ustadh Maka, hebu kidogo Dadarama, kuna mwingine mzee hapa ameomba na yeye muda mrefu, hebu kidogo tumsikie.
Sijui mimi hapo nani shekhe?
Naam, karibu mzee.
Eh? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Haya, Ustaz Talib hapo bana, japo leo jina lao unasemaje?
Ahlan wa sahlan.
Talib Juma wa Zanzibari hapo.
Ndio, nilikuwa nimeona na Maka pia tunakuwa naye katika vikao
Nasema katika na waka naye nimemuona, basi nawahi chap chap kidogo.
chap chapu. Naam, jazakallah khair.
Nasema katika funzo moja ambalo tumelolizungumza kwenye sala ni kwamba sala zetu hizi ili kuweka safu sawa, kuweka safu vizuri ni alama ya umma wenyewe, kama umma huu lazima ukamatane na ukae sawa katika mambo yake yote.
Naam, naam, mashaallah.
Ndio maana tunasoma katika aya inna Allah yuhibbu ladhina yukatiluna fi sabilihi safa.
Bega kwa bega.
Kwa hiyo ni muhimu, tunaanza tangu kwenye
Yujahiduna fi sabili saffan kanam bunyanu marsus, kama ukuta vile umepigwa tofali kwa tofali. Naam,
tangu kwenye sala tuweke sala zetu sawa. Alafu nukta ya pili ile katika hadithi ya mwanzo tulisoma pale kwamba kusema kwamba yule mtume alimpa nasaha yule kijana
naam, sallallahu alaihi wasallam.
mbele za watu. Sasa naona hapa kwamba kumbe kutoa nasaha mbele za watu ikiwa kuna maslahi kunafaa.
Naam,
Ikiwa kuna maslahi basi bora iwe kwenye faragha, lakini kama inafaa kumpa kwa ajili ya wengine watapata mawaidha, basi ni bora hivyo.
wengine wanapatia
Na nukta ya mwisho anasema
alafu tena unajua Mtume salama ndiye namba moja.
naam. Nukta ya mwisho ndio hapa kwamba kiburi kumbe ni sababu ya kuangamia watu.
Naam, kweli kabisa.
Kiburi. Kwa hivyo tujitahidi tusiwe na kiburi tunapoambiwa, na tunaona Iblisi kiburi chake, Wanaisraeli pia wameharibikiwa kwa sababu kiburi.
Naam,
Kwa hivyo nafikiri tujitahidi kuondosha hizi tabia mbaya na tujenge daima tabia nzuri. Tukiambiwa hichi kimesihi kwa Mtume, basi tukifanye, tusijadili sana, itatujengea kiburi.
naam,
Ni hayo nilikuwa nimetaka kuwachangia Sheikh wangu.
Allah akubariki Sheikh. Naam, naamini tumesikia usia wa mzee. Barakallahu fik. Naam,
Naam, Mamaka anasema ustazi, mfafanulie huyo msondo wa aina gani unastahiki kucheza na wanawake.
unajua Waswahili na Waarabu, Wahindi na nini, watu wote, binadamu wote, hata wazungu wako na mila zao, na kuna mila zilikuwa mbaya zikaharamishwa, na kuna mila zingine zilisamehewa. Sasa wanapokuwa ni wanawake wao wenyewe kwa wenyewe wanakuwa wako huru katika baadhi ya kucheza na kuimba nyimbo nzuri, lakini hapana za kijinga kijinga za matusi na mafumbo na hivi. Kwa hiyo wakiwa watakuwa na tabia za kurukaruka wao wenyewe na kila kitu, ndio furaha pengine ilivyo katika mila iliyokuwa nzuri iliyoruhusiwa na mila yetu ya Uislamu, kwa sababu Uislamu haukuondoa kila kitu kwa wanadamu. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kuyumbayumba, au kama vile mnaona wakati mwingine wanakuwa wamefanya duara, wanazunguka tu kwa watoto, tuko tunaona wa mama zetu wanaitwa nujum. Nujum maana yake ilikuwa ni mfumo wa Waswahili Burundi na Rwanda wa kuimba nyimbo za kutafuta uhuru, wakajiita nujumu, yani nyota nyingi. Sasa wazungu walikuwa wale walikuwa wazungu wanafahamu Kiswahili, walikuwa hawafahamu. Wanamume walikuwa na maklabu yao wanaita barafu nyeupe, yani wana mimbo yao na semi zao ili mzungu asifahamu. Huko ndiko kulikotokea nafikiri baadhi ya mambo kama haya. Mimi nasema nujumu, lakini lugha nyingine ndio hivyo. Msondo sio tarabu, hapana. Kwa tarabu wamechanga halali na haramu. Halali ni nini? Halali pengine ni maneno mazuri ya nasaha nzuri. Haramu ni zile ala wamechanga kuonyesha mapicha, wakina mama wamejiparua parua, wamejipaka paka vitu, wanachezesha viwiliwili vyao kinyume, tena vitu vitakwenda mbali na nini. Hapa ndio kuna uharamu zaidi. Hapa ndipo patakuwa na uharamu. Mengine starehe, Allah hakuwakataza watu kufurahi. Aya zipo katika Qur'ani zinaonyesha furaha kwa mipaka yetu ya dini yetu. Jazakumullahu khairan. Kesho tena insha Allah, mwenye kujibiwa leo aweke akiba.
Shekhe,
A'udhu billahi minash shaitani.
Shekhe,
Naam,
nadhani kama hapa Shekhe Maka alichokusudia, huenda kuna baadhi ya mambo ambayo wewe hauyafahamu zaidi. Maana katika ulimwengu wa sasa hii misondo, kuna mambo mengi sana ambayo mabaikoko manini, mpaka ukisema tu we msondo tu kwa neno msondo, wanawake kukafutu kwamba huenda inajuzu, maanake wao watakuwa wamefungua mlango mwingine ambao wewe uko nyuma ya pazia haufahamu.
labda
Umeona?
Allahu akbar.
Sababu kuna mambo mengi sana ambayo yamefunguka baina kuanzia katika hayo hayo mambo kwa yameanzia kwenye misondo yakafunguka mpaka inafikia watu kucheza uchi, kuvua nguo zao na nini, kutoka katika hizo hizo njia.
Naam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La,
Sasa ndio maana naona hapa shekhe alikusudia ungembainisha huyo msondo, kama kataka ifaida isitoki bure inshallah. Shukran, barakallahu fik.
Ala kulli hal nafikiri nimeeleweka, wallahu alam. Mimi bana siwezi kukubaliana kwa sababu halali Mtume sasa anatuambia iko wazi, al halalu bayyin wal haramu bayyin, vyote viko wazi, halali iko wazi na haramu iko wazi. Wa bainahuma umuru mushtabihat, yale ambayo yanayotatanisha ndio hapa tunajitahidi kuweka wazi kulingana na mwanga wa aya za Qur'ani au mwelekezo wa hadithi na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mengine, hivi kweli mtu anaweza akaambiwa kunywa maji ni halali au ni haramu? La, kila kitu asili yake ni halali, ila patapokuja aya au hadithi ya kuharamisha. Lakini kunywa maji kwa kulia ndio halali, kunywa maji kwa kushoto ni haramu basi. Lakini kunywa maji, kitendo cha kunywa maji si haramu. Nafikiri nimeeleweka. Allah wajalieni kila la khair.
Naam Sheikh, assalamu alaikum.
Wa salamu alaykum.
Inshallah, maswali mengine tuache, tutaendelea kesho inshallah biidhnillah.
Ami siulizi swali, natoa shukurani kwa shekhe kunifunza jambo lipya nilikuwa sijui la kuhusu jinsi watu wanasimama kwenye sala. Kama wasimame kwenye sala, Allah atazipindisha nyuso zao. Allah kulipe khairi kwa hilo jambo lipya nimelipata katika dini.
Ndio raha ya kusoma, ndio maana
Nilikuwa sijui kama Allah atapindisha nyuso za wale ambao wanasali wanapindisha sala.
Allah.
Barakallahu fik shekhe wetu, Allah akuzidishie umri.
Na Allah wabariki nyote mliopo hapa.
Awajalieni na sisi wote tuwe watu wa peponi inshallah. Duniani tuishi peponi na peponi tukutanishwe huko na Allah kwa rehema zake katika furaha na mapenzi.
Amina.
A'udhu billahi
Allah akupe umri mrefu wenye baraka.
Amina ya rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.